Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU, Juma Lokole, lakini pia tupo na ROMJONS. Hapa bana ZUCHU ameweza kuonyesha sasa hivi anakwambia ndani ya muda mfupi tu toka ametambulishwa rasmi na kuwa msanii wa Wasafi, sasa hivi anamiliki gari mbili na gari kweli anakwambia. Gari yake ya kwanza ni ile ambayo aliweza kupewa zawadi na Diamond, akaenda kuifanyia kidogo modification, akaipimpa, akafanya nini, ikawa nzuri nzuri, ikakaa fresh kama anavyotaka yeye. Lakini gari ya pili ni gari ambayo ameweza kununua hivi karibuni, aina ya Range, gari makini, gari ya kwenda. Sasa hivi kila msanii habari ya mjini ni Range, akina Esma, akina nani, mastaa wengi wanakimbilia kwenye Range. Sasa ZUCHU bana ameweza kuposti hapa kwenye page yake Snapchat akifurahia kweli kweli magari yake hayo, na anasema kwamba ile gari yake nyingine hajaisahau, bado anaikumbuka kwa sababu ndo mtoto wake wa kwanza. Na anawaambia vijana, jamani, fanyeni kazi kwa sababu ukifanya kazi kwa bidii utapata maisha tu. Sema ni kwamba asili maisha siku hizi bana, kuna njia kama tatu za kufanikiwa kama sio nne. Sawa, unaweza kufanya kazi kwa bidii lakini usitoboe. Ukishikwa mkono utatoboa haraka sana, maanake kama vile ZUCHU ambavyo aliweza kushikwa mkono na akawa amefanikiwa kutoboa. Lakini njia ya pili pia, labda kama kwenu kuna mali nyingi ukarithishwa, maanake pia unaweza kutoboa haraka sana. Lakini zingine labda ni kuomba sana Mungu, ushinde msikitini na makanisani, uweze kufanikiwa kupata kila ambacho unakihitaji kwa muda ambao unautaka wewe. Unless otherwise, na utatafuta sana pesa, utafanya kazi ngumu zote. Utafanya kazi, watu tunajituma sana kufanya kazi kwa bidii lakini hatutoboi. Ndani ya muda mfupi sana ZUCHU sasa hivi anamiliki Range. Kwa maana yake ni kitu ambacho kiukweli ameupiga mwingi by the way, lakini sasa inabidi amshukuru msanii Diamond Platnumz kwa sababu ndo alifanya yote hayo, si kwamba ni kwa ujanja wake. Bwana, sasa nitakuwekea video hapo uweze kuziona za kwake ZUCHU akiwa anajimwambafai na magari yake hayo. Alafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hizo video ambazo zimepostiwa na Juma Lokole.
My little baby, I sijakusahau. I still love you. You're my first ever car. Don't ever feel like I hate you. I didn't abandon you. It's just kipindi hiki I just have to go with your brother. So
Mjini natakiwa uje na akili tu, tabia utazikuta. Sasa mimi nimekuja na akili zangu, nimezikuta tabia za aina mbalimbali mjini.
My little baby.
Kama unataka kuangalia, unaona ZUCHU hapo anafurahia kweli kweli, anafurahia, anaringa na vyuma vyake. ROMJONS akaja kusema kwamba shemeji yangu angesafisha vigae jamani, shemeji yangu angesafisha vigae jamani. Lakini hapa anasema kwamba shida watu wasichoelewa, hasa maskini wakipata hawaelewi kuwa kufanikiwa sio kwamba ni kupambana sana, na wala waliokosa sio kwamba hawakufanya kazi au hawakupambana, ni neema ya Mungu tu. Akishawafikia, ikifika wakati wako akakubariki Mungu, basi utakuwa na kile kitu ambacho unakitaka, lakini sio kwamba eti kupambana ndo wewe au jione umepata pesa nyingi sana au una akili nyingi sana za kutafuta mali. Hapana, Mungu tu akiamua kubariki anakubariki. Wasema mjini siku hizi mpaka wenye IST tunaona aibu na gari zetu. Yaani kiukweli watoto wadogo wanatuzidi magari, wanamiliki magari ya kifahari na sisi bado tupo kwenye IST. Wasema tufanye kazi ama tudange na mabosi. Tufanye kazi ama tudange na mabosi. ZUCHU ungefanya kazi wewe usingeweza kutoboa. Sema tu Diamond amekushika mkono ndio maana amekufikisha hapo. Sasa mwambie na yeye katika kazi anazofanya ajenge familia yake, aache kukodi nyumba. Wasema watu wanahalakia kununua magari na sio kujenga nyumba, au ndo hawataki kuachia urithi ndugu zao. Ili akisikia tu kuugua gari anaiuza chap mara moja. Sasa Mungu anatoa jinsi anavyotaka. Sisi tu comment tu kuna maskini na tajiri, mlielewa, semeni tu alhamdulillah. Anasema kwamba wanyoshe, ikiwa wewe ndo msanii mkubwa wa kike Tamba mpaka wapate muhaho. Ongeza gari nyingine tatu bana kwa niaba ya mashabiki zako. Zuchu tunakupenda sana, tuko nyuma yako na Mungu akusaidie uweze kutimiza ndoto zako nyingine kubwa kubwa. Unasema kwamba unatuangusha sasa na wewe wa range au kuliagiza lingine, usiseme tunajitia unyonge na vigari vyetu jamani. Unasema kwamba kuna tips mbalimbali za kukusaidia kutaka okay, matangazo. Wanasema kwamba Koksi dawa yao uko wapi jamani? Zuchu amesema kwamba tupambane kutafuta pesa tununue magari kama ya kwake. Wanasema kwamba ukiumwa mnatuomba misaada. Sasa hivi mnajisahau, mnaanza kujishaua eti mnamiliki marange, lakini mkija kuugua nyie ndo wa kwanza kuanza kuomba misaada kwenye media. Wanasema kwamba unajiona mbea wa kujitegemea, kumbe taarifa unazipata kwa Mange. Wewe Juma LOKOLE hakuna kabisa. Wasema magari mawili tu unatufokea hivyo, akimiliki magari manne si atapiga kelele nchi nzima. Jamani, mkueni basi na mwe mnaridhika na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapatia hivyo vigari, sio kuanza kujikuta nyie ndo mnajua kutafuta pesa sana kuliko wengine. Wasema kwamba renji ya Zuchu imezua gumzo hadi imetafutiwa namna gani kila mtu aweze kuimiliki. Wasema kwamba naona raha yani jamani, haya maskini mnaumia, wanja ni wenu kumtukana binti aliyefanikiwa. Zuchu amefanikiwa sasa hivi, Mungu amemsaidia, amepambana, hatimaye amepata pesa yake. Wasema toka ujue Nandy anadaiwa ile renji, basi yeye anazidi kujimwambafai na kujionyesha anajua kutafuta pesa kuliko wasanii wengine wa kike, lakini Nandy ana renji yake. Nandy ana renji yake siku nyingi tu anaimiliki. Wasema aweke pavement nzuri sasa, vigae vimefubaa sana. Wasema kwamba range sio makalio kila mtu awe nayo, weka plate number tuweze kujua kama ni ya kwako kweli. Wasema kwamba kazi mbona tunayo jamani mwaka huu wanavyovimba wasanii utafikiri sisi hatutofanikiwa, alafu wajue sisi ndio tunasababisha hizo gari mmiliki. Wewe unasema kwamba jamani ni kawaida, mbona gari zenyewe ni za michongo hizo, hakuna mtu anayemiliki range mpya hapo. Wasema mara kashaanza kutufokea mafansi wake, wakati pesa zenyewe ni za kawaida mno, watu wanamiliki magari zaidi ya hayo. Wasema kwamba mbona kama bodi iko juu tairi chini, au gari mimi naiona kwa wenge. Wasema kwa ngoja nikiokota hela na mimi ninunue gari yangu. Wasema mdogo wangu nakutabilia utaenda kutoboa muda sio mrefu. Wasema kwamba ila kwa kweli kwako ni pachafu bana, lazima tukwambie ukweli na marenji yako hayo. Gari mbili kelele nyingi, wanaomiliki magari, wanaomiliki yadi waseme nini? Zuchu pambana bado sana mdogo wangu, na ushamba mwingi. Ndo shida wasanii wa Tanzania, kidogo tu na kuanza kujikuta wewe una pesa na unajua kutafuta kuliko watu wengine. Kuna watu wanamiliki zaidi ya hizo, lakini hawasemi wala kujimwambafai kiasi hiko. Jamani, acheni midomo midomo. Msijikute mnajua kutafuta pesa wakati pesa zenyewe ni za michongo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini ya stop nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingo unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.